Na katika mambo muhimu sana tunayasisitiza kila mara ni tarjama sahihi ya Qur'an, kwa sababu sisi katika jambo zito ambalo linatukabili kwa huku kwetu ni kwamba tunatakiwa tutoe maneno kwenye lugha ya Kiarabu tuyahamishe kuleta katika lugha ya watu wengine, lugha ya watu wa kwetu, jambo ambalo kwa watu walio katika nchi za Kiarabu hawana jambo hilo. Wataisoma Qur'ani kwa Kiarabu chake na kuitafsiri kwa Kiarabu. Sisi tunataka jamii inayotuzunguka ielewe gani kimesemwa ndani ya Qur'ani, kitu gani amekisema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa kutoa maneno kutoka katika lugha ya Kiarabu, lugha ya Qur'an, kuitafsiri aya, kuitoa katika Kiarabu chake na kuileta katika lugha ya watu wengine kama lugha ya Kiswahili, unahitaji ufahamu wa mambo yote mawili, kufahamu lugha ya Kiarabu na kuifahamu hiyo lugha ambayo unahamishia wewe. Na haya ameyazungumza Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika kujuzisha kuifanyia tarjama Qur'an kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu. Ni lazima, na ndivyo wanavyoeleza wanawachuoni, lazima uwe na ujuzi wa lugha ya Kiarabu na ile lugha ambayo wewe unahamishia hiyo lugha ya Kiarabu, hiyo aya. Na hili haliwezekani ikiwa wewe hujui mahali pa i'rabu na neno fulani. Kwa hiyo tafsiri unataka wewe. Tafsiri hizi zina athari, kwa sababu utajenga hukumu juu yake kwa vile unavyoelewa wewe. Sasa sio jambo la maskhara, ni jambo kubwa, kwa sababu kwa hii Qur'ani watu wamewalingania watu kwenye washaira, kwa hii Qur'ani wamewalingania watu kwenye usufi wao, wamewalingania watu katika ushia wao, kwenye ukadiani. Wametumia Qur'ani hizi hizi, aya hizi hizi kuonyesha kwamba kuna uwezekano mkubwa mtu akaitumia Qur'ani katika kuwapotosha watu. Hizbu Tahrir watumia aya hizi hizi, lakini ufahamu wanatoa nje ya ufahamu wake. Makhawarij watumia aya hizi hizi, lakini pale walipokuwa wamekosea katika tarjama ya Qur'ani na maana zake. Sasa talibul ilmi atakiwa afanye inaya ya jambo hili, si kujipelekea tu. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kujua maana ya Qur'an, na maal asaf tafsiri nyingi zilizomo katika mikono ya watu zilizofanywa kwa Kiswahili, zilizoandikwa kwa lugha ya Kiswahili ya tarjama, hazijasalimika na makosa. Si kwa makusudi, wako waliokusudia sababu wanakuta katika madhehebu zao, na wako ambao wametoa juhudi zao kutokana na mazingira yao na mashekhe waliowasomesha na mazingira waliokulia, wakakusudia kheri lakini hawakuipata, wakosea katika hilo. Allah wasamehe katika hilo. Sasa kukosea kwao hatujafunguliwa mlango wa sisi kuwapata katika makosa. Kwa mtu talibul ilmi salafi katika ahli sunna wal jamaa kuziegemea tarjama hizi moja kwa moja akawa na tafsiri Qur'ani kwa kutumia tarjama hizi makosa, kama ikiwa hana uwezo wa kuleta tambihi kwamba hapa pana kosa, hili ni kosa, hili ni kosa, kwa sababu waandishi wake wengi hawakusalimika na itikadi ambazo haziridhiwi. Wajibu wa sisi kujifunza na kujua usahihi na tarjama sahihi ni jambo ambalo halina la dharura, ni lazima, jambo la lazima. Pia tumesoma sura al-Baqara hii, walillahi alhamdu, imekwisha. Tutafuatia Al Imran. Sasa kuwa kabla hujasoma na baada ya kusoma ni sawa, wewe umeshikilia visa tu, kuna kisa fulani na kisa fulani, hivi ndio unavyojua wewe umevihifadhi. Lile lengo hasa linalotakiwa wewe huna, ni ujahili uliopitiliza, ni ujahili uliopitiliza. Kwa hiyo tujitahidi tuyashike yale tunayoambiwa. Wallahu ta'ala a'lam.
Jambo lingine kuhusu msaada upande wa tarjama, kwa sababu watu wanatoa hutuba na mihadhara, na bila shaka huwezi bila kutumia aya mazungumzo yako kwa lugha kwa tarjama, watu wanatumia aya na ahadithi vile vile.
Maelezo mengi ya isalati kwa masala ya tarjama na makosa yaliyopo na uhalisia, watu wengi yuko mtu ana msahafu wa Shangazi Alfasi kwa kutumia kompyuta. Sasa labda msaada kwa watu kama hao ambao wanazungumza hutuba za Ijumaa, hadhara, labda mimi ndio jambo moja alafu utaweka sawa ninachokifanya mimi, kama itakuwa sawa ni sawa, kama sawa basi nitapata maelekezo kwamba mara nyingine ni baada ya kusoma katika tarjama ile ya Kiswahili tafsiri mfano kama ya Imam Al-Qurtubi na Sheikh Abdurrahman Saadi, mara nyingi tafsiri wao ya Imam Al-Baghawi na kuna ile Irabu al-Qur'an, kwa maana kuna sehemu nyingine za nikawakopesha ile alizungumza kwenye Kiswahili, kwa sababu mtu anakuwa kila maelezo kwenye mambo ya tu kama siku kamili. Kwa hiyo anaweza kufundisha kitu kingine ambacho tarjama yake wewe unaweza ukaweka maneno kwa sababu vile alivyoeleza kwenye Kiarabu. Mara nyingi aya kama kuizungumza, nikiangalia humu ndo ninaizungumza, pamoja na kuangalia baadhi ya nyakati au sana kwenye Kiswahili kwa vile nisiangalie, lakini mbona nikaangalia labda mweko wa maneno yaliyotumika kwenye Kiswahili, alafu nikaangalia sasa, sijui utaratibu kama huu mfano kama itakuwa ni sawa au kama sawa, labda muongozo labda kuiangalia aya kutoka kuizungumza sasa ambazo tujasoma tarjama kama hivi tumesoma baadhi ya sura nyingine, tufanyeje kwa kupatia. Jazakallahu khair.
Tayib, kwanza hatuja sema kwamba haifai moja kwa moja kutumia msahafu wa Sheikh Faris au msahafu wa Al-Barwani. Unaweza ukaufanya kama msaada kwanza. Hii si mahali pa kuegemea moja kwa moja. Na hawa wawili, yani ukiangalia tafsiri au tarjama ya Barwani na Faris rahimahumullahu taala, utaona hawapishani sana hata katika mfumo wa tarjama, kwa sababu wao wanafanya mfumo wao ni wa kufanya tarjama maana. Ukimwangalia Barwani, kwa sababu asili ya tafsiri yake ni tafsiri al-Muntakhab, ameandika kwenye utangulizi wakati yuko Masri alifanya tarjama ya Muntakhab. Sikumbuki wakati yuko Masri au alipata Masri akaenda akafanya wakati yuko Imarati, sikumbuki, wallahu a'lam. Lakini yeye amefanya tarjama yake kupitia tafsiri ya Muntakhab, ameitafsiri tafsiri ya Al-Muntakhab. Kwa hiyo wakati mwingine zile aya za tafsiri kimaana, tayari maneno yenyewe yalikuwa pale hayataji, na hivyo hivyo anafanya Sheikh Faris kimaana, na mara nyingine hutaja maneno haya neno kwa neno, lakini si sana. Mara nyingi anatumia sana maana, na hiyo ni tarjama pia inafaa ukenda na maana, lakini sasa hakikisha kwamba maana unayoileta ni sahihi, ndivyo ilivyokusudiwa. Kwa mfano hii tarjama tafsiri mathalan ya tafsiri za Kiswahili, wakati nikiandika tarjama ya Juzuu Amma na Tabaraka kadhalika, nina tafsiri au tarjama kama 10 hivi ya Kiswahili, kuanzia ile ya Makadiani na zile za Nashia mbili, Al-Kashif pamoja na Al-Mubin, na nyingine nyingi kama za Faris, Al-Barwani na wengine hawajaandika majina, ziko za Nasufi, mfano kama hivi hizo kama 8 10. Ukizitazama utakuta tarjama zao yale maneno yenyewe yanapishana kwa wao, na kuna ambao utakuta wameelekea kuifanya tarjama tafsiri ya Suyuti peke yake. Kwa hiyo vile alivyokwenda Suyuti utakwenda hivyo hivyo, na mara nyingine wanaafikiana wote katika neno moja. Ukirudi katika kauli ya jumhuri ulama, labda ukirudi kwa Tabari na wengineo, utakuta ametafsiri kinyume na alivyosema wao katika neno hilo. Wote wameafikiana katika hilo.
Kuonekana pia kuna kuigana katika maneno, huyu ameiga huyu na huyu ameiga huyu na huyu ameiga huyu na huyu ameiga huyu. Kwa hiyo kuna kupishana katika baadhi ya vitu. Kuna mifano ipo, mimi huwa katika ile tarjama nataja kwamba wametafsiri fulani katafsiri hivi, fulani katafsiri hivi, lakini mimi nimefanya tarjama hii hivi kwa sababu kasema fulani hivi. Tarjama yao wao imeegemea katika msingi huu. Si kazi rahisi, ni kazi ngumu sana, na pengine ikachukua muda mrefu, kwa sababu utakana upitie moja baada ya nyingine katika kila aya. Sasa kwa ufupi ni kwamba utakiwa wakati wa tarjama, kwa sababu hizo tunazozitaja, hizo ni kazi za wanadamu, makosa yasalimiki, bali hata hizo tafsiri zenyewe kubwa pia makosa yapo, lakini unapokusanya ukahariri mambo, ukatazama, ukachukua huku ukaangalia huku, unaweza kupata maana iliyo sahihi. Kwa hiyo kwa talibul ilmi ambaye tayari ashakuwa ni muassal katika mambo ya kielimu, ni aibu kwake yeye kutegemea kitabu kimoja tu, tena tarjama ya Kiswahili ikawa hiyo hiyo ndio yatolea mawaidha na khutba zake. Chukua tafsiri ya Ibn Kathir, Al-Qurtubi, Maalim at-Tanzil mathalan Al-Baghawi kama uko nayo, au tafsiri ya Saadi kadhalika, na nyinginezo katika tafsiri zenye kutegemewa. Itazame aya hiyo kwa mujibu wanavyoeleza wanawachuoni. Kuna maneno yamekushinda, unaweza ukataka msaada kwenye tafsiri hizo. Lakini pia uangalie sana masala ya itikadi, hasa kama ni aya inagusana au inahusiana masala ya sifati. Usiegemee kwenye hizi tafsiri za Kiswahili hizi. Unaelewana? Na tarjama ni muhimu sana. Wakati mwingine maana haibadiliki sana, lakini unapoteza ile ladha ya lugha ya Kiarabu. Kwa mfano, labda nataka niulize swali pale aliposema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa kunu ibadallahi ikhwana, tarjama yake ikoje? Nani ataleta tarjama? Wa kunu ibadallahi ikhwana,
Kwa hiyo ni enyi
sawa sawa na kuweni enyi waja wa Allah. Kwa nini nasema hivi? Kwa mujibu wa lugha ilivyo, lakini kuna watu wanafanya tarjama kuweni waja wa Allah kama vile ibada ndio wakunu ibadallahi, kama vile ile kunu wao ndio ismu yake na habari yake ni ibadallah. Ikhwana tamizi itakuwaje? Sio hivyo. Wakunu ibadallahi ikhwana ndio khabar, na ile ibadallahi ni munada ambayo hudhifa ya nida. Wakunu ya ibadallahi ikhwana, kuweni enyi waja wa Allah ndugu. Sasa ule mvuto, ile lugha ya Kiarabu aliyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam unapotea kwa sababu wewe unapoteza, na mara nyingine utakuta hata maana zinabadilika kabisa. Iko mifano mingi ukisikiliza hutuba za watu na maneno yao katika kutafsiri hadithi, aya, utakuta watu wanakwenda kinyume na hiyo. Lao ungekuwa utazungumza Kiarabu kwa Kiarabu tu, salama, hakuna shida ndani yake. Lakini tutoa kwenye Kiarabu lugha ya kwenye Qur'ani, lugha ya Kiarabu au lugha ya Qur'ani, tuwaletea watu kwenye Kiswahili, basi tulete katika usahihi, na hili haliwi isipokuwa kwa kufuatilia tarjama. Kwa njia hii ya kuangalia kama ni hadithi, kuangalia katika shuruhat, usichukue tu hadithi juu juu, angalia shuruhat za ahli ilmi, Al-Hafidh asemaje, An-Nawawi asemaje, nani asemaje. Wewe angalia ile hadithi na maana. Vitabu vya hadithi vingi havijafanywa tarjama kwa Kiswahili. Kwa hiyo unaweza kufanya isti'ana kwa wale ambao wanajua. Hii kazi si rahisi, kazi ni ngumu, kwa kuwa kuna mambo mengi yatakiwa kuwekwa wazi katika lugha yetu, na lazima watu watoe juhudi katika hili. Wallahu ta'ala a'lam.